Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program. Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele. Bila shaka basi, kwa heshima na taadhima kuu na wakaribisheni nyote katika kipindi hiki chetu cha katekesi yetu leo, ikiwa ni siku ingine na mwezi mpya, mwezi wa 8. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hasa kwa sababu ya siku ya leo na vile vile mwezi mpya, tumshukuru na tumwambie asante sana kwa sababu ya kipaji hicho. Ni mie wenu Padre Peter Ken Jonge, padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya, hapa katika headquarters zetu hapa Nairobi, na wakaribisheni kwa heshima na taadhima kuu tuweze kusoma zaidi kuhusu ungamo la imani yetu, the profession of faith continues. Kumbuka iko na vipengee mingi sana, na kwa hivyo tuko karibu kumaliza sura ya kwanza, alafu tuende sura ya pili, ambapo of course tutasikia sasa na sadiki kwa Yesu Kristo mwana pekee wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na tunakuambia asante kwa sababu ya yote ambayo unatufanyia. Asante kwa sababu ya kutupa fursa ingine kuona mwezi mpya na siku mpya. Hapo tunazidi kushukuru sana kwa sababu ya kumaliza marathon yetu, na leo hii tunapoifunga rasmi kwa ibada takatifu ya misa, vile vile tukiwashukuru wafadhili wetu na Wakristo wetu na wasikilizaji wetu, tunakuomba utuneemeshe na neema yako, na ili tuweze kukaa na kuishi vile unavyotaka. Tunaomba maombezi ya Mtakatifu Alphonsus de Liguori ambaye alihubiri na kuongea mazuri kukuliko hata sisi. Utupe neema hiyo ya kusikiliza neno lako, kukujua zaidi na kutumikia. Tunaomba hayo yote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi kama tulivyoambiwa, karibuni sana katika kipindi hiki cha katekesisi yetu. Kumbukeni kipindi hiki ni kipindi kinachotuelimisha zaidi kuhusu imani yetu, na kwa sasa tunaongea zaidi kuhusu catechesis yetu, profession of faith, na swali kuu ni eti who killed Abel? Who killed Abel? And of course why? Kwa nini? Do you know the reason as to why he was killed? Kuna wengine wanasema eti mi siku wako ni sawa tu, lakini unaweza kuwa hukuwa, lakini you know very well that it is there in the Bible. Sitauliza ni wapi for today, but why was he killed? Kumbuka tuko Facebook live pale Radio Maria Kenya dash Nairobi, na vile vile ni tuko hapo proud to be Catholic, na vile vile nitaitika ukiniita mwalimu, all of it in courtesy of Radio Maria Kenya dash Nairobi. Na kwa hivyo feel free to talk to us na kuuliza swali yoyote. Kumbuka tuliangalia pale ambapo dhambi ilizidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Kumbuka, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Nimemgoja Bwana roho yangu na neno lako nimelitumaini. Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Nani angesimama? Na kama hata Zaburi ya leo, ya siku ya leo inavyotuambia, the Lord is full of compassion. Yeah, he's full of compassion. Yeye anapenda hata wakati tunaanguka. All of us are human beings. Of course we fall down, but when we fall down, he's there calling us and telling us, wake up and move. Na kwa hivyo wapenzi wasikilizaji, ni lazima tujue ukweli wa dhambi, ukweli wa dhambi, eh? Ukweli wa dhambi. Na tuliona hiyo na tukaona anguko la malaika. Kwanza kabisa tukaona Lucifer, shetani, ibilisi alivyojifanya pale. Pride comes before a fall. Mtu akijifanya tu kama shetani hataanguka tu, na tunaona venye alianguka baada ya kujifanya kuwa ni kama yeye ndiye Mungu. Na baadaye tunaona dhambi asili, niliuliza inatoka wapi na mlijibu vizuri sana last week.
Of course tuliona chapter 3, wakati uhuru uliharibiwa, Ati Mungu alimuumba mtu kwa sura yake na akamfanya rafiki yake, lakini kama kiumbe cha roho mtu hawezi kuishi urafiki huu bila kujinyenyekea. You have to be humble yourself before God. And of course tukaona dhambi ya kwanza ya Adamu na Eva. Na sasa tukaona matokeo ya dhambi ya Adamu kwa wanadamu, because of course walipofanya kosa ikawa sasa all of us are born with the same sin, so we inherit it all the way from our first parents. Na kwa hivyo kwa sasa nataka sasa tuone matokeo ya dhambi ya Adamu kwa wanadamu, matokeo, what were the results? So watu wote wameshirikishwa katika dhambi ya Adamu kama nilivyosema, kama asemavyo Mtakatifu Paulo. Na kumbuke hapa ndipo tulimalizia, tukasema kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, of course mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote ni wenye dhambi. So kuenea kwa dhambi na mauti, mtume analinganisha na kuenea kwa wokovu katika Kristo. Basi tena kama kwa kosa la moja tu watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo la mmoja na la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. So you see, through the sin of one person, yani kupitia tu kwa mtu mmoja, yani just one person, hivyo tu, yani all of us tukaingizwa katika ile mix. Katika ile mix tu. So kutokana na hatma hiyo anayoitoa Mtakatifu Paulo, kanisa limefundisha daima kwamba taabu nyingi mno zinazowagandamiza watu na maelekeo yao kwa maovu na kwa kifo hayawezi kueleweka bila muungano wao na kosa la Adamu. So ni ukweli kwamba Adamu ametuletea dhambi ambapo sote tunazaliwa tukiwa tumeambukizwa. So ndio dhambi ambayo ni kifo cha roho. Kutokana na uhakika huu wa imani, kanisa hutoa ubatizo kwa ajili ya maondoleo ya dhambi ambazo hazikutendwa na mtu binafsi. So unaona sasa baadaye sasa kanisa nayo ikaanza kuleta sasa sakramenti, na hasa sakramenti za mwingizo, the initiation sacrament, ambapo sasa inatufundisha sakramenti ya ubatizo ambayo sasa inatuondolea dhambi ile ya asili na even all the other sins that have been committed. Kwa hivyo kila wakati uniondole dhambi nitakase Bwana, unioshe niwe mweupe, ama uninyunyizie maji. Yale maji yanakuja kutuosha na kutuondolea ile dhambi ya asili, ile dhambi, the original sin. Na kwa hivyo kwa namna gani dhambi ya Adamu imekuwa dhambi ya vizazi vyake vyote? Watu wote wamo katika Adamu kama mwili wa mtu mmoja. Kwa sababu ya umoja huu wa wanadamu, watu wote wameshirikishwa katika dhambi ya Adamu kama watu wote walivyoshirikishwa katika haki ya Kristo. Hata hivyo, jinsi dhambi ya asili inavyorithiwa ni fumbo tusiloweza kulielewa kikamilifu, lakini tunajua kutoka Ufunuo kwamba Adamu alikuwa amepata utakatifu na haki ya asili, sio kwa ajili yake tu. Just know this, si kwa ajili yake tu, bali kwa ajili ya asili yote ya wanadamu. So kwa kumkubali mshawishi, Adamu na Eva walitenda dhambi binafsi, lakini dhambi hii inaambukiza asili ya binadamu, asili ya binadamu ambayo wanaiendeleza katika hali iliyoanguka. So hii ni dhambi ambayo itarithiwa kwa njia ya kizazi cha wanadamu wote, yaani kwa kuzaliwa kizazi cha binadamu kilichonyimwa utakatifu na haki ya asili. Kwa sababu hiyo dhambi ya asili imeitwa dhambi kwa kufananishwa ni dhambi inayopatikana lakini isiyotendwa. Inayopatikana lakini isiyotendwa. So ni hali si tendo. Ni hali si tendo. You see? So because we already inherited all of us, lakini inaondolewa pindi tu tunapopata sakramenti hiyo Ya ubatizo ambayo sasa inakuja kuosha hiyo dhambi ya asili ama the original sin and all the other sins that have been committed. Kumbuka tunaongea kuhusu ungamo la imani, so nasadiki kwa Mungu Baba, nasadiki kwa Mungu Baba. Bado hatujafika nasadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee wa Mungu. We are still in the first. Na ndio sasa tunaendelea kusoma zaidi kuhusu the breakdown of the creed.
Naam.
Na kwa hivyo sasa ndio naona kila wakati binadamu ni lazima akumbushwe.
Naam.
And that's why even Ash Wednesday, wewe ni mavumbi na katika mavumbi utarudi.
Utarudi.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni nyinyi kwa mioyo yenu yote. We should go back to him kwa sababu we are all sinners. Irregardless whether you are baptized or not, you still give birth to somebody who has the original sin. Na kwa hivyo kumbuka namba yetu ya rafa ni 23405, 23405, na tuko live Facebook Radio Maria Kenya dash Nairobi. Basi tuweze kupata pumziko kidogo, tukirudi tuendelee kusoma zaidi kuhusu anguko la mwanadamu na la malaika, na hasa kuhusu matokeo ya dhambi ya Adamu kwa mwanadamu. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni nyote kwa mioyo yenu yote. That is always the calling or the wish of our Creator, our God who created us. And I keep saying and repeating and always telling you that God who created you without you cannot save you without you. Huyo Mungu ambaye alikuumba bila mchango wako hawezi kukukomboa bila mchango wako.
Mchango wako.
Very important. That God who called you without you, created you without you, cannot save you without you. You need to be there. You need to say sorry. You need to be told to go. Then again you say, yes, I will. I'm happy always. Even today in the morning, and after fast mass, when I see people saying, Father, I need confession before I go for mass.
I need to reconcile back to God and my fellow human being before I go to receive, before I go for that sacrifice. Ndio maana unasikia padre anasema, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Pray, my brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to the Almighty Father. Kwa hivyo, because we are still weak, we are still weak, but we need that mercy and compassion always. Na kwa hivyo, ingawa dhambi asili ni ya kila mmoja, hakuna mzaliwa wa Adamu anayerithi dhambi hii kama kosa la binafsi. You're supposed to know that. So dhambi hii ni katika kutokuwa na utakatifu na haki ya asili. Hata hivyo, hali ya asili ya binadamu haikuharibika kabisa, imejeruhiwa katika nguvu zake za asili, ikiitishwa na ujinga, mateso, nguvu za kifo na maelekeo ya dhambi. Maelekeo hayo ya dhambi huitwa tamaa mbaya. Unajivalia ngozi ya kondoo, mle ndani ni mbwa mwitu. Wengine wetu tamaa za mwili, tamaa za maisha, you see, cheo chako labda kwenye unafanya kazi, masomo yako, you see, inategemea ile nafasi umepewa hata katika jamii. Some of us may be our chiefs and all that, lakini bado unaona ni kana kwamba binadamu ndiye amekupea hiyo mamlaka, si binadamu, ni Mungu. Na kwa hivyo you should always respect it. So tunaambiwa ubatizo unapotoa uzima wa neema ya Kristo hufuta dhambi ya asili na unamrudisha mtu tena kwa Mungu. Lakini matokeo ya dhambi hiyo, hali ya asili iliyodhoofishwa na yeye maelekeo ya uovu inabaki ndani ya mtu ikichochea mapambano ya kiroho, ikichochea of course mapambano ya kiroho. Kwa hivyo tunaambiwa katika Catechesis ya 406 mafundisho ya kanisa kuhusu urithi wa dhambi ya asili yamewekwa wazi zaidi hasa karne ya 5 na kwa namna ya pekee kwa msukumo wa mawazo ya Mtakatifu Agustino ya kuwapinga Wapelagiani, na katika karne ya 16 kupinga mageuzi ya Protestanti. First of all, because of the pagans. Then again, after the Martin Luther, unaona wa Protestanti. So Pelagio alishikilia kwamba kwa nguvu za kawaida za utashi huru na bila msaada wa lazima wa neema ya Mungu, mtu aliweza kuishi maisha mazuri kimaadili. It is true, even up to today, there are those people who still live very holy lives. Like mwenye tunasherekea leo, Mtakatifu Alphonsus de Liguori. He was just a simple man, but even when he started the Redemptorist priests, he was just a common man, a sinner, but today he's a giant of faith. Kwa hivyo, just like I keep saying, any sinner has a future, and any saint has a past. Tukiangalia all those saints, they have their past, but we sinners, we have our future. We have our future. So usibakie tu hapo ukisema, for me I'm weak, for me see you I'm like this, for me I'm used to this. That is you saying. But there is that voice of God which can even make you be more good and productive, in God's vineyard. Na kwa hivyo, kwa maana kwa namna hiyo alikuwa anapunguza nguvu ya kosa la Adamu lionekane tu ni mfano mbaya. So kinyume chako, wana mageuzi wa Protestanti wa kwanza walikuwa wanafundisha kwamba kwa dhambi ya asili mtu aliharibika kabisa na utashi wake alifutiliwa mbali. Walifungamanisha of course dhambi anayoirithi kila mtu na maelekeo ya maovu, tamaa mbaya, you see? Ambayo haiwezekani kuyashinda. Kanisa lilitamka juu ya maana ya mambo ya hakika yaliyofunuliwa mintarafu dhambi asili, hasa katika mtaguso wa pili wa Orange, 529, na katika mtaguso wa Trento mwaka wa 1546. Najua Rafiki yangu Gahu anapenda sana kusikia nikisema kuhusu mtaguso.
Mtaguso.
Council. The council. Kwa hivyo kumekuwa na mitaguso mingi sana, lakini mtaguso wa mwisho ni huu mtaguso wa pili wa Vatikano. That's why we have the Second Vatican Council. Lakini kongamano tu zinaendelea katika maisha yetu, na kwa hivyo Wakristo wetu wapenzi, sasa tunaingia katika mapambano magumu, mapambano. So katika 407 Catechesis tunaambiwa mafundisho juu ya dhambi ya asili yakiunganika sana na yale ya ukombozi uliofanywa na Kristo yanaleta utambuzi mwangavu wa hali ya mtu na utendaji wake duniani. Utendaji wake of course duniani. Na kama matokeo ya dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, Ibilisi amejipatia madaraka fulani ndani ya mtu. Hata hivyo mtu anabaki huru. Just like today's gospel. He's still there. Na hata ukisoma barua ya Mtakatifu Petero, utasikia the devil is there prowling around looking for someone to devour.
Naam.
So he's still there.
Bado anatafuta.
Yes. Na tusiangalie shetani eti mbali. Hapana.
Yuko tu karibu.
Kwa sababu hata huwa anaingia kwa watu.
Naam.
Mtu anabadilika tu. You see? That is it. Hata ukiangalia zile video za Yesu wakati sasa zile pepo, utaona zilikuwa si eti ni shetani tunamuona ati akiwa na pembe. No, ni watu. Kwanza wanakuja wanaambia Yesu, tuko na nini na wewe? Because shetani anajua Mungu. But he is, but ako ndani pale.
Tunakujua.
So mapambano ya shetani. Ndio maana sasa unaona kila wakati watu wanasema, hey, Father, mimi niko na shida hii, kwetu kuna mashetani, sijui kwetu kuna majini, sijui kwetu kuna nini. Haya mambo yote ni lazima tupambane nayo. You see, dhambi ya asili inaleta utumwa chini ya mamlaka ya yule ambaye ana uwezo juu ya kifo, yani Ibilisi. So kutojua kwamba mtu na asili iliyojeruhiwa inaelekea maovu ni chanzo cha makosa makubwa katika maeneo ya malezi, ya siasa, ya matendo, ya kijamii na maadili. So matokeo ya dhambi ya asili na dhambi zote binafsi za watu huiweka dunia kwa pamoja katika hali ya dhambi ambayo inaweza kuelezwa kwa maneno ya Mtakatifu Yohane, dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu. So kwa maneno hayo inaelezwa nguvu bovu inayotenda kazi juu ya watu katika hali ya jumuiya na za matabaka ya kijamii ambayo ni matokeo ya dhambi za watu. Kwa sababu unashindwa. Mbona CWA ilikuwa nzuri sana kabla ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi ule moderator amepewa, sasa saa hii akina mama hawaji kanisa tena.
Naam.
Ameitikia shetani labda amtumie kuvuruga na kuleta shida katika ule muungano wa kina mama. Utapata CMA ilikuwa njema sana hiyo miaka ya 19 sijui nani what wakati sijui nani alikuwa sijui na chairman wao. Baadaye saa hii imesambaratika kwa sababu labda kuna mmoja tu vile vile wanarika, labda kuna youth fulani ilikuwa imeshikana sana, saa hii hamna labda hata youth, kwa sababu kuna mapambano ile ya shetani.
Naam.
Ndio ni lazima tuitikie hivyo na tujue hivyo, but let us not give that chance to the devil. Unaona kampuni ilikuwa imeshikana sana Lakini tu mtu amekuja tu, labda ni manager, labda ni mtu tu ameandikwa, amekuja akaanza sasa kuleta mambo mengine.
Naam.
Badala ya kupambana na shetani kumtoa nje, anapambana na shetani kumleta ndani.
Kumleta ndani.
Yes. Unaona sasa kampuni ambayo ilikuwa imeimarika sasa inaanza kuanguka chini. Muungano wa watu uliokuwa umeshikamana sana unaanza kuanguka chini. Watu ambao walikuwa wanaenda pamoja kama watu wa Liverpool, you see it, you can never walk alone. You see, sasa wanafanya kinyume. Wanakuwa kama sisi Manchester United.
Kila mtu anaenda kivyake.
Yes. You see, but shida sio hivyo. Shida ni eti kuna mapambano ndiyo ya shetani, but let us not give him a chance.
Chance.
That is the way we are supposed to do. So Mtakatifu Yohane anasema kwa maneno hayo inaelezwa nguvu mbovu inayotenda kazi, na ndio maana unaona hata Mtakatifu Yohane, nawapa amri, amri pendaneni, asema Bwana, kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia pendaneni. So in love, true genuine love, everything else moves. Hakuna hata wakati shetani atapata nafasi. So hali hii ya mfululizo wa shari ya dunia ambayo yote yakaa katika yule mwovu yanafanya maisha ya mtu kuwa mapambano, kuwa mapambano. So historia yote ya mwanadamu imejaa mapambano magumu dhidi ya nguvu za giza. Mapambano haya yalianza tangu mwanzo wa dunia, yataendelea asemavyo Bwana kama mpaka siku ya mwisho. Mtu akiwa katika vita hii lazima apambane bila kuacha ili aweze kuambatana na mema, na hataweza bila juhudi kubwa pamoja na neema ya Mungu kufikia umoja wake wa ndani. Napenda ule wimbo wa kumaliza misa. Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe ubwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiye mwenza, sitaiacha njia ukiniongoza. Unaona, sitaiacha njia ukifanya nini? Kwa sababu immediately ukiacha njia, shetani ndiyo huyo chwa.
Ukiniongoza. Naam.
Watu ambao walikuwa wanaona Sudanese mwenye kupenda kusali, hata hana rosari, hata hataki hata kukaribia kanisa.
Naam. Naam. Naam.
Padre ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya kanisa, unamwona hata yeye amelegea kiasi, ni kana kwamba ana stress zake, kwa sababu shetani anakuja kuharibu. Shetani hawezi kusanya na kuleta watu wa Mungu pamoja. Tuweze kupata pumziko kidogo, tukirudi basi tuweze kutamatisha na wewe hukumwacha katika enzi ya mauti.
Pamoja.
Ni kitu ambacho tunasema katika creed zetu. Wewe hukumwacha katika enzi ya mauti.
Mauti.
Hawezi tuachilia tufe. Even if we die, we are born in eternal life.
Naam.
Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe u Bwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiwe mweza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Dunia ikaribu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yapo pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu. Kwa sababu yote si yetu, yote ni ya Mungu.
Naam.
Chochote ambacho tunakimiliki hapa duniani, we are just but not the owner.
We are not. So kitu chochote, hata talanta zako. Kama vile tulikuwa tuna talanta zako zikikulemea, mwachie Yesu. Zinakulemea aje na uko na Mungu? Ukiachia kama si, last time tulimba, je, huyu ndiye shetani? Shetani ana baya na kila wakati, sijui anakuchukulia ukimwachilia, because anajua what you love most.
Naam.
Yes, anajua you like talking, so anakuja wakati sasa unaongea, anakupa maneno, unaharibu.
Hapo ndiye anaingilia.
Yes, exactly. If it is singing, he knows. So, sasa, you know, by the way, he was a singer.
Naam.
So anaweza kukuingilia tu. So sasa tuingie katika kipengee cha mwisho ili sasa kutoka kesho ama kesho kutwa tuanze na sadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee wa Mungu.
Mungu.
Sasa kuna hicho, kabla tufike hapa, kuna hiyo kipengee kinasema wewe hukumwacha katika enzi ya mauti. Catechesis number 410 inasema baada ya kuanguka Mungu hakumwacha mtu. Kinyume chake Mungu anamuita, anamtabiria kwa namna ya ajabu kwamba uovu utashindwa na mtu atainuliwa kutoka dhambi. Hatua hiyo ya kitabu cha Mwanzo imeitwa Injili ya kwanza, the first gospel. So kwa sababu inatangaza kwa mara ya kwanza Masiha na Mkombozi. Ndio maana hata unaona tunapokaribia December, wakati tunaanza Advent, utujie Masia wetu, utujie Masia wetu. Masia anakuja kufanya nini? Kutukomboa, kwa sababu God still have that good heart. Ana hiyo tu roho nzuri tu, hata tukianguka anatuinua. So kwa sababu inatangaza mara ya kwanza Masiha na Mkombozi, ndio maana inaitwa the first gospel. So mapambano kati ya shetani na mwanamke na ushindi wa mwisho wa mzao wake. Unaweza kumbuka mapambano ilikuwako kati ya Eva na shetani. Anamwambia tuliambiwa nini? Nisile nini ile tunda ya wapi? Ya ule mti wa katikati. Akasema ni uongo, ni uongo, ni uongo. Naye kwa sababu unajua sasa shetani anajua wakati sasa wewe unajaa kabisa. Wakati unajaa kabisa, unaenda unachapa chips mwitu, papo hapo mambo inakuharibikia. Sijui unaenda, sijui unakula mutura, sijui inafanya nini. You see? Na huyu naye aliambiwa enda ukule ile tunda, utafunguka macho. Na ni kweli tu immediately, hey, waliulizwa mko wapi? Baada ya kusema tuko hapa, wanasema tuko uchi. You see? Even you get confused instead of even answering what you are asked, you know, unaropokwa tu maneno.
Walijitungia swali lao.
So mapokeo ya Kikristo yanaona katika maandiko haya tangazo la Adamu mpya ambaye kwa utii wake mpaka kufa msalabani analipa kwa wingi ukaidi wa Adamu. Zaidi ya hayo, mababa wengi na walimu wa kanisa wanatambua katika mwanamke aliyetangazwa katika Injili ya kwanza. So Maria mama wa Kristo kama Eva mpya. So Maria alikuwa wa kwanza kati ya wote na kwa namna ya pekee kufaidi ushindi ulioletwa na Kristo juu ya dhambi. So alikingiwa na kila doa la dhambi ya asili, na katika maisha yake yote ya hapa duniani kwa neema ya pekee ya Mungu hakutenda dhambi yoyote. Hakutenda dhambi yoyote.
Dhambi yote.
Very important. Hakutenda dhambi yoyote. Bikira Maria uliye kingi wa dhambi ya asili. You see, the Blessed Virgin Mary. E mama, utuombe sisi kwa mwanao mpenzi Yesu Kristo aliye, you see, yani mama ambaye alikingiwa dhambi ya asili.
Asili.
She was born without. And of course we say thank you even to the parents, St. Joachim and St. Anne, kwa unyenyekevu wao. But God knew. You know, the impossible becomes possible in God.
Possible.
So Maria, mama wa Mungu ndiye Eva mpya.
Mpya.
She is the new Eve.
Eva.
Why? Because she was, unaona sasa contrast.
Naam.
Wale wakaumbwa, waka abuse freedom, dhambi ikaingia.
Ikaingia.
But now God knew ni lazima sasa ataleta mwanamke mwingine ambaye kuna wimbo tulikuwa seminary tulikuwa tunasema hakuna mwanamke mwingine duniani aliyebarikiwa kama ulivyo, twakusifu tunakuheshimu, Bikira Maria, mama wa Mungu kweli, ulizaliwa pasipokuwa na dhambi. Very sweet song. Eti hakuna mwanamke mwingine duniani aliyebarikiwa kama ulivyo, twakusifu tunakuheshimu. Kwa hivyo that's why she is the new Eve. The new Eve. Na kwa hivyo hata wale wote ambao wanakataana na wanasema ati sijui si, hapana, ni Mungu alikuwa amemteua na akasema she will be the new Eve. And who is the new Adam? Jesus.
Jesus
Yes, the new Adam. Yes, kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu.
wa Mungu.
So alikingiwa na kila doa. Doa si ndoa, si ndoa, hapana, ni doa.
Doa.
That is DOA, stain la dhambi ya asili. Na katika maisha yake yote hapa duniani kwa neema ya pekee. Na nimesema kuna nyimbo nyingi sana ambazo zinaongea kuhusu Mama Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Dhambi ya asili.
Lakini kwa nini Mungu hakumzuia mtu wa kwanza asitende dhambi? Kuna mtu naye anauliza lakini kwa nini Mungu hakumzuia? Kwa hivyo akina Jeremy wasiulize, akina na Stella wasiulize, na Shiko wasianze kuuliza eti Sasa hebu tuone. So Mtakatifu Leo Mkubwa anajibu hivi: neema ya Kristo isiyopimika imetupa mema makubwa zaidi kuliko yale ambayo wivu wa shetani ulitunyang'anya. Naye Mtakatifu Tomaso wa Aquino ameandika, baada ya dhambi hakuna kitu kinachozuia asili ya binadamu isiinuliwe kwenye lengo lake la juu zaidi. So Mungu anaruhusu mabaya yaweko ili kuchota ndani yao mema makubwa zaidi. So hapa tunapata msemo wa Mtakatifu Paulo, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Nayo mbiu ya Pasaka inaimba, lo, kosa lenye heri lililostahili kumpata mkombozi mkubwa kama huyu. In that night, mwanga wa Kristu, wakati tunaingia hivyo, Lo, kosa lenye heri lililostahili kumpata mkombozi mkubwa kama huyo. Basi tumefikia tamati ya first chapter.
No.
First chapter. Imagine. Kwa hivyo tumesoma sana.
Umechukua muda.
Yes, tumechukua muda sana.
Miezi.
Miezi, lakini that is the first chapter. Sasa tutaingia katika sura ya pili ambayo ninasadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee wa Mungu.
Kristo Mungu.
Kumbuka namba ya rafa ni 23405, 23405. Tuko pale vile vile Facebook Live, Radio Maria Kenya dash Nairobi dash Nairobi. Kumbuka vile vile unaweza wasiliana nasi katika mtandao wetu wa WhatsApp na vile vile pale Proud to be Catholic, na vile vile nitaitika ukiniita mwalimu. Facebook yangu nimeshare, ndio maana naona leo at least tuko na viewers wengi sana, na tunashukuru sana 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 kwa hiyo. Tunataka redio yetu ikue, na mjue hata kama hatuna TV tunaonananga uso kwa uso.
Moja kwa moja. Hii ndio TV.
Moja yeah, hiyo ndio TV yetu hiyo Facebook na YouTube yetu. Kwa hivyo of course kwa sasa tunaweza pata kibao kimoja, tukirudi sasa tuweze kupata majibu, alafu sasa tuweze kupata summary ili next time tuanze sura ya pili.
Now, remember the big question is who killed Abel and why? SMS 23405, WhatsApp 0740566552.
Mbinguni. Unaweza sikia we mwenyewe, dhambi ya asili hukuipata. Kwa nini? Ili mzae mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
So it's simple. Ta watu wenye wanashida tukibishana nini, it was simple. The reason as to why alikingiwa dhambi asili is because she was being prepared, of course, to be the mother of Jesus, who is the Son of God.
God.
Basi kabla sasa tuingie kwa muhtasari kidogo, wacha kwanza tusome arafa za kutoka kwa short SMS code.
Naam.
Kwa hivyo ni naona Cain killed his brother Abel because of wivu. His sacrifice was rejected by God. Ni Neema from Kabete. Thank you very much. Asante sana, umepata sana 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 sana.
Shukran.
Morning Godwin, Father Peter Ken, thank you for the program. I'm Julius from Kamba, but the person who killed Abel was his brother Esau. Hey, yeah. Because of jealous of Esau. Si Esau, lakini of course it is because of jealous, lakini si Esau.
Bado ni jibu tu.
Lakini jibu tu. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Katekista mkuu na Godwin jibu, Kaini alimuua Abel kwa sababu dhabihu za Abel za wazao wa kwanza zilimpendeza Mungu. Jane Sela, asante sana. Hey, I can see you have tried your best. Of course, that's a very nice answer. Tumsifu Yesu Kristo. Grace Kifutu from St. Vincent Pallotti the Great Market. Thank you so much. Thank you for that good lesson. It is making me go far in my faith. Asante sana. Ni Biwot Titus kutoka Eldoret. A form 4 leaver na niko na wito sana wa kusomea ukatekista. Naweza kupata aje mafunzo haya? Uhakikishe umenakili hiyo namba.
Naam.
Nitamwelekeza pale Nyeri ama Machakos ili weze ku... Mbona hutaki kuwa Father Biwot? Na tunaweza furahi sana kusikia Father Titus Biwot. Lakini sasa kama hutaki kuwa Father tu sawa sawa. So good morning Father PK and Subanese. Tumsifu Yesu Kristo. Abel was killed by Cain because God accepted Abel's offering. So Chris Mutuko Anyashafa Dhika. Asante sana, makofi makofi sana.
Naam.
So good morning Father PK and Subanese. Tumsifu Yesu Kristo. Abel was killed by Cain because God accepted Abel's offering. Chris Mutuko Nyashafa again. Asante sana. Cain killed his brother Abel due to anger and jealous. Hey, huyu ni mnoma. So since Yahweh favor Abel's offerings and his offerings didn't please God, ni Karen. Asante sana, makofi sana sana.
Shukran sana.
So God is good. Ni Titus Biwot. Nimesikia majibu ni Cain because of jealousy. Asante, nichezee Kanyaka pole pole, mpenzi wangu, tutajaribu kuona baadaye.
Naam. Naam.
So Cain because of giving God ritual sacrifice animal. Asante sana, makofi sana.
Naam.
Of course sasa at least tunaweza pata muhtasari ukijitayarisha ili kusoma arafu kutoka Facebook.
Naam.
So kwa muhtasari tunasema hivi, Mungu hakuumba mauti wala hafurahii uharibifu wa viumbe hai. So you're supposed to know that mauti yameingia duniani kwa sababu ya wivu wa Ibilisi. You're supposed to know that. And unaweza soma katika kitabu cha Hekima, Wisdom, chapter 1 verse 13 na vile vile chapter 2 verse 24. Na kwa hivyo Mungu hakuumba mauti, hakuumba vile vile, God never created death or never intended death to be there, wala hafurahii uharibifu wa viumbe hai. We should know that. So lakini mauti yameingia duniani kwa sababu ya wivu wa Ibilisi, because of jealousy of the devil. In Wisdom chapter 1 verse 13 and of course chapter 2 verse 24. So shetani au Ibilisi na mapepo wengine wabaya ni malaika walioanguka baada ya kukataa kwa hiari kumtumikia Mungu na mpango wake. Uchaguzi wao dhidi ya Mungu ni uamuzi usioweza kubadilishwa. Hawa wanajaribu kumhusisha mtu katika uasi wao dhidi ya Mungu. So na vile vile tunaambiwa mtu aliyeumbwa katika hali ya haki aliposhawishiwa na yule mwovu tangu mwanzo wa historia alitumia vibaya uhuru wake akijichagua mwenyewe dhidi ya Mungu na akichagua kufuata lengo lake bali na Mungu. So kwa dhambi yake Adamu akiwa mtu wa kwanza alipoteza utakatifu na haki ya asili aliyopata kwa Mungu, si kwa ajili yake tu bali kwa ajili ya watu wote. Adamu na Eva waliendeleza kwa vizazi vyao asili ya kibinadamu iliyojeruhiwa kwa dhambi yao ya kwanza, ikiwa imeondolewa utakatifu na haki asili. Ukosefu wa utakatifu huu wa haki wa asili huitwa dhambi ya asili, the original sin. Of course we said all that. Na cha mwisho kabisa na cha msingi ni eti Wakristo wanasadiki kwamba ulimwengu umeumbwa na unaendelea kutunzwa kwa njia ya mapendo ya Muumba. Of course, Mungu ni pendo, apenda watu. Kuna nyimbo nyingi sana za hapo. So umeanguka katika utumwa wa dhambi, lakini Kristo kwa msalaba na ufufuko ameukomboa kwa kuvuja nguvu za yule mwovu. Even in mass, that's what we say. Lord, Lord, by your cross and resurrection, you have set us free. The same freedom that was there with Adam and Eve, later it was brought back by Jesus.
Naam.
Kwa hivyo sasa sijui kama kuna
Labda kwa haraka haraka upande wa WhatsApp, Praise Jesus, niko hapa. Cain killed Abel. He was jealous that Abel's offering found favor in the eyes of God. Asante sana. Naitwa Mso, listening from Kikuyu.
Asante sana Mso.
Karibu sana Mso. Faith Kalenga anasema niko ndani nikiwa maeneo ya Mombasani. Good morning Subanis na Padre. Swali ameuliza ni nani aliua Abel? Ni ndugu yake Kaini kwa sababu ya wivu.
Okay.
Anastasia Ndinda kutoka Petro Mwamba, St.
Makofi sana.
Peter the Rock. Asante sana Anastasia. Cain killed Abel because of wivu. It's Janet kutoka St. Jude Doni.
Asante.
Karibu sana Janet.
Salimiana Doni sana.
Naam, Have Maria Power. Father PK karibu sana, niko ndani. Cain killed Abel because of jealousy. Watu wengine huwa wanasema na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na wengine muumba mbingu na dunia. Which is correct? Fabiola wa Athi River. Ana swali hapo.
Okay.
Naam. Hello Subanis and Father PK listening. I have a question. Okay. All right. I need a father to state what mortal sin and which sins are mortal. Thank you. Anastasia Ndungwa.
Okay.
Sawa, sawa. Kuna anasema imbeni haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu. Nora Sosi. Karibu sana Nora Sosi. Shikondere, say hi to a padre, keep it up.
Asante.
Cain killed his brother Abel. Thank you so much Shiko. Nikiangalia upande wa Facebook page, Patricia Peter anasema pamoja sana Father PK na Subanis hapa Industrial Area tuko ngangari.
Asante.
Simnich pamoja nawe padri, leo naenda kuwauliza ama kuuliza job ama kutafuta kazi. Ombi langu ni kwamba nikumbukwe ili nirudi na ushuhuda.
Asante sana.
Asante sana Simnich.
Tutafanya hivyo.
Pamoja kutoka Boroboro, Cecilia Munga. Karibu sana Cecilia, mmoja wetu hapa ambaye amejitolea vile vile. Edward Patrick Mutiuki akiwa maeneo ya Ngong Hills. Morning Father and Subanis. Abel was killed by Cain, his brother. Okay. By his brother Cain out of jealousy after the sacrifice of Abel was accepted and that of Cain rejected.
Asante.
Mary Parker Follett, karibu sana, tuned from CBD. Naye Mary Marilyn Opondo tuned in pamoja sana Father PK.
Asante.
Simon Wangoi akiwa from City Stadium. Naye Rose Ndungu salimike sana. Grace Shege, naye vile vile Sister Beatrice from Malawi. James Terasele, karibu sana.
Asante. Asante.
Martin Mwadhi, naye Elizabeth Ngecha. Good morning, niko tune nikiwa hapa hapa. Kazi nzuri mnayofanya, wanafanya padre ubarikiwe sana.
Asante.
Lucy Kamau na Lagata Mora, perfectly spoken. Benedict Paul from Kitui, karibu sana.
Asante.
Listening from KCCB, Sister Rose hapa, ubarikiwe.
Asante sana.
Njeri Jeff nimekuona na nani pale. Candy Candy from Mombasa Road. Naye Angela Mwangi na Sara Ndungu akiwa maeneo ya Limuru. Bila kumsahau Kajaimo Francis following from Nakuru. Good morning Father PK.
Asante sana, nimemuona.
Tumsifu Yesu Kristo Banis na Father PK. Happy new month. May God reach me in a special way. Cain killed Abel because his sacrifice was not accepted by God, and Abel's sacrifice pleased God and was accepted.
Yeah.
Mungu Baba pokea sadaka.
Yes.
Faith Kalenga kutoka Mombasani.
Asante.
Pengine kuna maswali mawili hapa. Kuna yule ambaye alikuwa anauliza Niko saa
Yeah, kutoka kwa kanuni inategemea translation.
na sadiki. Naam. Naam.
Na watu wasi confuse with the way nowadays mwanakondoo tumeanza kusema ulimwengu instead ya dunia.
Ulimwengu Naam.
Unaona? So kwa kanuni it is very clear. Na sadiki kama ni kanuni ya Nicene, na sadiki kwa Mungu mmoja Baba Mwenyezi Muumba mbingu na nchi.
Naam.
The same.
Naam.
Unaona? Kwa sababu hata kama ni dunia, it is true.
Naam.
Ni sawa, inategemea na translation.
Okay.
Kwa mwanakondoo, the reason as to why we are saying ulimwengu is because of Latin translation.
Naam. Okay.
Eh? Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, mundi.
Naam.
Si dunia, ni ulimwengu.
Okay.
Mundi.
Naam.
So perfect translation, unaona, inategemea how was it written originally.
Naam.
Na kwa hivyo for now tuseme kanuni kulingana na vile translation iko bila kuchange, unaona.
Naam.
But now katika majibu ya misa we are going back again to the original Latin.
Latin.
Yes.
Naam.
Yeah, kuna mtu hapa anasema tumsifu Yesu Kristu. Abel aliuliwa na kaka yake Cain juu ya wivu. Ni Elizabeth Kimani kutoka Athena. Asante sana, asante sana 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 sana.
Naam. Kuna yule ambaye alikuwa anaulizia kuhusu mortal sin.
Yeah, hiyo ni it's another topic altogether na tutakuja kuona.
This. Okay. Asante sana. Vile vile Alois Isanda, moderator St. Anne and Joachim Soweto, anasema yuko tuned in.
Yes. Yeah, asante sana akule. Ah.
Naam.
So kuna mtu anasema morning please, how can one forgive and forget? It is simple. Just make a decision. Usiandike.
Uamuzi ni wako.
Uamuzi ni wako. It is you to decide. Okay? That is it. Hapo hakuna eti kitu eti how you can do it, ni ku decide. Okay, basi kwa sababu ya muda ni kuwakumbusheni ya kuwa tutakuwa hapa baadaye kutoka saa 5 ili kuweza kusema asante sana kwa wapenzi wetu wasikilizaji na wafadhili wetu, kwa sababu tushamaliza rasmi muda wa marathon.
Naam.
Lakini kwa haraka haraka ningetaka kusema ya kuwa mwezi huu wa 8, in the Catholic Church, each month, this month of August, it is the devotion to the Immaculate Heart of Mary.
Naam.
Yeah, na ni vizuri sana tujue hivyo, na it was because of the Second World War, Pope Pius the 12th at Our Lady of Fatima, alisema tusali tusali rosary, you see, and we are supposed to, of course, to dedicate more ourselves to that devotion of the Immaculate Heart of Mary. Na kwa hivyo ni vizuri sana tujue hivyo, Wakristo wapenzi, na ili Mungu wetu azidi kutubariki. Asanteni sana kwa kuwa na mimi katika kipindi hiki mnachokienzi sana. Kutoka leo kitakuwa kikija hata kesho, hata kesho kutwa, hata Friday, na ili tuweze of course kusoma zaidi, kwa sababu tunastahili kusoma na kujua vizuri sana kuhusu katekism yetu. Kumbukeni baadaye tutakuwa na misa saa 7:15 ili tuweze kukamilisha rasmi kipindi chetu ama wakati huu wa marathon. Asanteni sana, ufadhili wenu ni wa kipekee sana, na still milango haijafungwa. 320015, karibuni muweze kutuchangia na ili kanisa na redio yetu ya mama iweze kuendelea zaidi. Sijui kama una ujumbe kabla tutamatishe.
Naam, kuna huyu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Mwalimu ndugu Padre Jonge na Subanis, heko na ongereni nyote tena na tena kwa kazi nzuri ya kuendeleza Injili. Happy new month of August. Keep up the good work. God bless us all abundantly.
Asante. Okay.
Naam. Ni huyo tu kwa sasa.
Nimeona Rose Dongo pale anasema God bless you too, na tuzidi kuombeana. Be assured of that, my sister. Don't worry, nothing is permanent in this world at all. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Mtakatifu Alphonsus, utuombee. Mama yetu Maria, utuombee. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana na asante sana Subanese. Mungu azidi kubariki katika kazi yako na sisi wote ambao tunafanya kazi hapa kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Asante.